A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu wasikilizaji wangu wapenzi, kama ilivyo ada na desturi yetu, tunakutana tena hapa tukijifunza maandiko matakatifu ya Mwenyezi Mungu kupitia vitabu vyake vitakatifu vinne ambavyo ni Torati, Zaburi, Injili na Qur'ani. Na katika kitabu chetu cha leo tutazungumzia mada isemayo historia ya Biblia. Kwa nini tunawaletea mada hii ya historia ya Biblia? Tunaileta mada hii kwa sababu tunataka jamii iendelee kujifunza na kutambua ukweli juu ya vitabu vitakatifu vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika jamii tunayotuzunguka kuna watu wanaamini kwamba Biblia ni maneno matakatifu ya Mwenyezi Mungu. Lakini katika mada hii tutajaribu kueleza historia ya Biblia, chanzo chake na kwa nini imekuwa Biblia. Biblia ni vitabu ambavyo vinatumika na baadhi ya imani duniani katika ibada. Mkononi mwangu na vitabu viwili na vyote vya Biblia. Kitabu cha kwanza ni hiki kilichopo kushotoni kwangu chenye kava ya rangi nyekundu. Biblia hii inaitwa Imprimatur. Biblia hii ina vitabu 73. Vitabu 46 Agano la Kale na vitabu 26 vya Agano Jipya. Amini, vitabu 27 Agano Jipya. Biblia iliyopo kuliani kwangu ambayo ina rangi nyeusi ni Biblia inaitwa Union Version. Biblia hii imetengenezwa kutoka tafsiri ya Biblia ya Kiingereza inayoitwa KJV, yani King James Version. Biblia iliyoandikwa mwaka 1952, iliyotafsiriwa mwaka 1952 katika kanisa la Mkunazini pale Zanzibar. Biblia hii ina vitabu 66. Agano Jipya lina vitabu 27 na Agano la Kale lina vitabu 29. Lakini zote hizi mbili ni Biblia ambazo ndugu zetu wasiokuwa Waislamu huzitumia kama vitabu vya kuabudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wapenzi watazamaji wangu, baada ya kuzieleza Biblia hizi mbili, naomba niitumie fursa hii sasa kueleza kwa ufupi kwa nini hii imekuwa Biblia na sio Torati, sio Zaburi wala sio Injili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoleta mitume na manabii hapa duniani aliwateremshia vitabu kama anavyosema katika sura ya pili aya 213 ya kitabu cha Qur'ani. Mwenyezi Mungu anasema katika aya hizo, watu wote walikuwa wa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam, kisha wakahitalafiana. Basi Mwenyezi Mungu akaleta manabii watoao habari njema na waonyao, na pamoja nao akateremsha vitabu vilivyoshikamana na haki, na pamoja nao akawateremshia vitabu vilivyoshikamana na haki ili viwahukumu watu baina ya yale waliohitarafiana. Qur'ani 2:213. Mwenyezi Mungu anasema Kwamba watu wote walikuwa wa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam. Kwa hiyo Nabii Adam kwanza alipoletwa duniani alikuja na utaratibu wa kuabudu. Utaratibu huu wa kufanya ibada ndio unaitwa dini. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa ndani ya Qur'ani kwamba watu wote walikuwa na utaratibu mmoja wa kumwabudu Mwenyezi Mungu. Basi Mwenyezi Mungu akawaleta manabii na waonyao habari njema baada ya kuhitarafiana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu aliwaleta manabii na vitabu, aliwaleta manabii waonyao na watoao habari njema, na pamoja nao akawateremshia vitabu vilivyoshikamana na haki ili viwahukumu watu baina ya yale waliohitarafiana. Kwa mujibu wa Qur'ani sura ya pili ya 213 kwamba vitabu vya Mwenyezi Mungu vimeletwa duniani na manabii. Kwa hiyo kitabu chochote kiwe cha Mwenyezi Mungu, sharti lake kwanza kiwe na nabii aliyepewa. Na ndiyo maana Qur'ani kapewa Nabii Muhammad, Torati kapewa Nabii Musa, Injili kapewa Nabii Yesu, na Zaburi kapewa Nabii Muhammad. Swali, Biblia kapewa nabii nani? Wewe ndugu yangu ambaye unaamini kwamba haya ni maneno matakatifu ya Mwenyezi Mungu, Qur'ani imetupa sharti katika sura ya pili ya 213, watu wote walikuwa wa dini moja ya haki, kisha Mungu kisha wakahitarafiana. Mwenyezi Mungu akaleta manabii watoao habari njema na waonyao, na pamoja nao akawateremshia vitabu vilivyoshikamana na haki ili viwahukumu baina ya yale waliohitarafiana. Na hawakuhitarafiana hao waliohitarafiana ila baada ya kuwajia ilmu itokayo kwa Mwenyezi Mungu. Swali, ikiwa maandiko matakatifu ya Mungu kwa nabii yanateremshwa kupitia nabii, Torati amepewa Musa, Injili amepewa Yesu, Zaburi amepewa Daudi, Qur'ani amepewa Muhammad, Biblia kapewa nabii nani? Swali hili ndiyo swali la msingi ambalo kila mmoja wetu anapaswa kujifunza, na ndo atapata kujua kwamba Biblia ni kitabu cha Mwenyezi Mungu ama la. Na ndipo utakapopata kujua Qur'ani, Biblia ni maneno matakatifu ya Mwenyezi Mungu ama la. Haya utayajua kutokana na mtiririko huu. Ukisoma katika kitabu cha Biblia hiki kinachotajwa kuwa ni kitabu kitakatifu cha Mungu, ukisoma katika Luka sura 24 mstari wa 44, Luka sura 24 mstari wa 44, andiko linaonyesha kwamba Musa alipewa Torati. Kwa hiyo kwa mujibu wa kitabu hiki kinachoitwa Biblia inaonyesha kwamba Musa alipewa Torati. Amini, ukisoma katika Biblia hii Malaki sura ya 4 mstari wa 4, ukisoma katika Biblia hii Malaki sura ya 4 mstari wa 4, maandiko yanaonyesha Musa alipewa Torati. Malaki 4:4 inasema, ikumbukeni Torati ya Musa mtumishi wangu niliyomwamuru huko Horebu, naam, ni amri na hukumu kwa Israeli wote. Kwa hiyo kwa mujibu wa kitabu cha Biblia Malaki sura ya 4 mstari wa 4, Mungu aliiteremsha Torati kwa Musa, nayo ilikuwa ni kwa ajili ya Waisraeli wote, nayo ilikuwa ni amri na hukumu kwa Waisraeli wote. Kwa kitabu cha kwanza cha Mungu ambacho amekiteremsha kwa nabii ni kitabu kinachoitwa Taurati, na kitabu hiki amepewa Musa. Ndiyo kitabu kitakatifu cha Mungu cha kwanza katika vitabu vitakatifu vya Mungu. Lakini kana kwamba haitoshi, katika kitabu cha Zaburi, amini kitabu cha Mathayo, ukisoma Mathayo sura ya 24 na mstari ule wa 44, naomba unisikilize vizuri. 24:44, maandiko yanasema kama ifuatavyo. 24:44, kwamba Mwenyezi Mungu anaonyesha kwamba na tulipeleka au alipewa Zaburi, alipewa kitabu cha Zaburi Nabii Daudi. Kwa Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliipeleka kitabu cha Zaburi kwa Nabii Daudi, au alipewa kitabu cha Zaburi Nabii Daudi. Kwa kitabu cha pili cha Mwenyezi Mungu alichopewa nabii ni kitabu cha Zaburi, na kitabu hiki alipewa Nabii Daudi. Lakini kana kwamba hiyo haitoshi, kitabu cha tatu cha Mwenyezi Mungu ni kile alichopewa Bwana Yesu, ambacho kinaonekana katika Marko sura ya kwanza, yani Marko 1 mstari wa 14 na mstari wa 15. Kwa wale wanaosoma maandiko matakatifu, Marko 1 14 15. Sikiliza maandiko yanavyoelekeza. Marko 1:14 inasema, hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu, akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amempa kitabu cha Injili Nabii Isa au Yesu. Ukisoma Qur'ani nayo amepewa Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam 2:97 Qur'ani. Mwenyezi Mungu anasema, kwa yule anayemfanyia ushinde Jibril, sikosa kwake Jibril, ameiteremsha Qur'ani kifuani mwa Muhammadi kama alivyoamrishwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Qur'ani imeteremshwa kwa Muhammadi, Injili imeteremshwa kwa Yesu, Zaburi imeteremshwa kwa Daudi, na Torati imeteremshwa kwa Musa. Swali, Biblia ni kitabu gani? Kateremshiwa nabii gani? Hii ndiyo msingi wa mada ambao tunatakiwa kujifunza. Biblia ni kitabu gani? Ni kitabu alichopewa nabii gani? Wapenzi wasikilizaji wetu, kitu cha kwanza kinachothibitisha kwamba vitabu hivi viwili sio katika kitabu alichokiteremsha Mwenyezi Mungu kwa mitume na manabii wake ni kwamba kitabu hiki hakina mpokezi wake. Kitabu hiki hakuna nabii yoyote aliyepewa. Si hiki cha vitabu 66 wala si hiki cha vitabu 72. Hakuna kitabu chochote ambacho Mungu amekiteremsha kwa nabii yoyote. Swali linakuja, kwa nini vipo? Vimepatikanaje? Swali linakuja, kwa nini vipo? Vimepatikanaje? Nadhani hili ndio swali kila mmoja anaweza kujiuliza. Ikiwa sio vitabu vilivyoteremshwa na Mungu kwa manabii, mbona vinatumika kufanyiwa ibada? Mbona ndani yake kuna maandiko matakatifu yanasomwa? Vimepatikanaje na kwa nini vipo? Mpenzi msikilizaji na mtazamaji wangu, tumia fursa hii kunifuatilia kwa kina ili upate kujifunza zaidi juu ya kitabu hiki kinachoitwa Biblia. Wapenzi watazamaji wangu, muda huu sasa ni vizuri kidogo tungerejea katika historia ili kujua vitabu hivi vimepatikanaje. Kimsingi ndani ya vitabu hivi yako baadhi ya maandiko matakatifu ya Mungu, japo mkusanyiko wenyewe kwa ujumla wake sio vitabu vitakatifu vya Mungu, bali ndani ya vitabu hivi viwili au ndani ya Biblia hizi mbili kuna maandiko matakatifu ya Mungu na kuna maneno matakatifu ya manabii baadhi yake. Na hii inatokana na historia ya ukusanywaji wa vitabu hivi viwili. Namna vitabu hivi vilivyokusanywa ndiyo vinasababisha kupatikana hayo yote mawili ndani yake. Ndiyo kusema katika vitabu hivi kuna maneno matakatifu ya mitume na manabii na kuna maneno yasiyo matakatifu ya maneno ya mitume na manabii. Ndani ya vitabu hivi viwili kuna maneno matakatifu ya Mwenyezi Mungu na kuna maneno yasiyo matakatifu ambayo si ya Mwenyezi Mungu. Yote haya tutayajua kwenye mada hii kwa utaratibu ukiwa unanifuatilia. Naomba nianze na Biblia zote mbili. Biblia zote mbili zinaanza na vitabu vitano vinavyoitwa vitabu vya Torati. Torati na vitabu vitano. Kitabu cha kwanza ni Mwanzo, kitabu cha pili ni Kutoka, kitabu cha tatu ni Kumbukumbu la Torati, kitabu cha nne ni Hesabu na kitabu cha tano ni Walawi.
Kwa hiyo vitabu vitano vya Musa ndiyo vinaitwa Torati. Kitabu cha kwanza kinaitwa Mwanzo. Kitabu hiki kinaelezea historia ya uumbaji tangu Mungu alivyoanza kuumba mpaka alipokamilisha uumbaji wake. Ndiyo maana kitabu cha kwanza cha Musa kinaitwa Mwanzo. Kitabu cha pili kinaitwa Kutoka. Kitabu hiki kinaelezea historia ya wana wa Israeli walivyotoka Misri mwaka 1519 BC wakirudi katika nchi ya Kanaani mpaka Yoshua mwana wa Nuni na Yefune mwana wa Kalebo walipowaingiza wana wa Israeli katika mji mtakatifu wa Yerusalemu. Historia ya maisha ya Waisraeli tangu wanazaliana Misri, wanaendelea kuwa wengi Misri, wanasafiri kutoka Misri kwenda Kanaani. Musa anakufa njiani na Haruni, Yoshua mwana wa Nuni anawaingiza wana wa Israeli Misri. Historia hii ndiyo inaitwa inaitwa Kutoka. Ni safari ya wana Israel kutoka Misri kwenda katika nchi ya ahadi ya Jerusalem. Kitabu cha tatu baada ya kitabu cha Kutoka kinaitwa Kumbukumbu la Torati. Kwa nini kimekuwa Kumbukumbu la Torati? Kitabu hiki kinaweka sehemu ya amri, sheria na hukumu za Mungu ambazo Mungu alimpa Musa katika mbao mbili za mawe mwaka 1519 BC katika mlima Sinai. Mungu alipompa Musa amri kumi za Mungu katika mbao mbili za mawe, hizi amri kumi za Mungu ndiyo zinaitwa Torati ama sheria. Kwa hiyo ukisema Torati, maana yake umezungumzia sheria ambayo Mungu aliiteremsha kwa wana wa Israeli ili waishi kwa kufuata sheria hiyo. Ndiyo maana ukisoma Malaki 4:4 Mungu anasema, ikumbukeni torati ya Musa mtumishi wangu niliyomwamuru huko Horebu, naam, amri na sheria na hukumu. Manake torati ni maneno ya Mungu aliyomteremshia Musa kuwapa wana wa Israeli ili waishi kwa kufuata amri, sheria na hukumu za Mwenyezi Mungu. Kwa mujibu wa mafundisho haya, kitabu cha tatu katika vitabu vitano vya Musa ambavyo vinatajwa kuwa ni Torati ni kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Na kimetajwa kuwa Kumbukumbu la Torati kwa sababu Torati yenyewe ya Musa haipo. Hii imekuwa kumbukumbu kwa sababu ifuatayo. Yeremia 8:8, maandiko yanasema, mwasemaje sisi tuna akili na torati ya Bwana tunayo pamoja nasi? Lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya torati kuwa uongo. Kwa mujibu wa aya hii ya Kumbukumbu la ya Yeremia sura ya 8 mstari wa 8, ambayo Mungu anasema, mwasemaje tuna akili na torati ya Bwana tunayo pamoja nasi, lakini tazama, kalamu ya uongo ya waandishi imeifanya torati kuwa uongo. Maana yake torati original ya Mungu haipo, bali kuna kumbukumbu za maandiko ya maandishi ya waandishi yanayofanya torati leo. Na ndiyo maana torati hata waandishi wake wanathiolojia wa Kikristo pamoja na yote hawakuthubutu kuiandika torati, bali wameandika kumbukumbu la torati. Imekuwa kumbukumbu kwa sababu ile original haipo, na hii imekuwa kumbukumbu kwa sababu ina mikono ya waandishi. Na iko mifano kadhaa ya kuthibitisha kwamba torati ina mikono ya waandishi. Mfano wa hilo ni 24, amini 32, 24 Mwanzo, 32:24 Genesis. Andiko hili linasema, kisha Yakobo akakaa peke yake, na mtu mmoja akamwendea, akamkaba, akawa akishindana naye kwa mereka hata alfajiri. Na alipomuona kuwa hamshindi, Yakobo akambana panapo uvungu wa paja lake, ukateguka uvungu wa paja ya Yakobo. Yakobo akaendelea kumbana. Yule mtu akasema, niache niende zangu, maana kuna pambazuka. Yakobo akamuuliza, kwani wewe ni nani? Yule mtu akasema, kwa nini kuniuliza jina langu? Yakobo akamwambia, usiponibariki sitakuacha. Yule mtu akamwambia, kwani jina lako nani? Yakobo akasema, mimi ni Yakobo. Yule mtu akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo, bali Utaitwa Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda na umepigana na Mungu na kuonana naye uso kwa uso. Maneno haya si Torati. Mungu hawezi kupigwa mweleka na kiumbe wake kisha aombe msaada ili aweze kunusuru maisha yake. Mungu huyu atakuwa si Mungu wa haki. Ndiyo maana Torati inasema kuna kumbukumbu la Torati na hakuna Torati. Kwa kitabu cha pili cha tatu cha Musa kinaitwa Kumbukumbu la Torati. Hakuna Torati yenyewe kwa sababu kuna mikono ya waandishi iliyoichafua Torati. Kitabu cha nne cha Musa kinaitwa Walawi. Walawi ndiyo kabila alilotoka Nabii Musa. Katika kabila hili la Nabii Musa ambalo linaitwa Walawi, ndiyo kabila la wanasheria na ndiyo kabila lililotoa neno sheria, law. Law ya Kiingereza imetengeneza kwa maana ya sheria, imetokana na neno Lawi. Kwa hiyo hawa wameitwa Walawi au Walou ama washeria ama wanasheria. Ni moja kati ya koo 12 za wana wa Israeli Mungu aliyoichagua iwe inakamata sanduku la agano la Torati kabla Torati haijachafuliwa. Hii ndiyo ilikuwa koo kubwa, na hawa wakatajwa sifa zao, majukumu yao na wajibu wao katika kuwaongoza makundi 11 yaliyobaki ya wana wa Israeli. Kitabu cha tano cha Torati kinaitwa baada ya Kumbukumbu la Torati, kinachofuata kitabu cha Walawi, kitabu cha tano kinaitwa Hesabu. Wana wa Israeli wakiwa Misri walilazimika kufanya hesabu kabla ya kusafiri kuelekea nchi ya Kanaani, nchi ya Jerusalem, Palestini ya leo. Na walilazimika kufanya hesabu, walifanya sensa ili Mungu apate kujua idadi ya watu waliotoka Israeli, namna alivyowanusuru katika misukosuko mbalimbali. Na Mungu alifanya hesabu hii kwa makusudi ili wana wa Israeli waweze kuona uwezo wa Mungu na ukubwa wake katika kuwanusuru. Kwa nini? Kwa sababu wana wa Israeli walipofanya hesabu wakiwa Misri, walipojulikana kwenye sensa wao ni wako wangapi, kabila la Lawi liko ngapi, kabila la Rubeni wako wangapi, kabila ya Manase wako wangapi, kabila ya Lawi wako wangapi, makabila yote 12 walipojuana wako wangapi. Walipokuwa wanasafiri kutoka Misri, walipokuwa wanaingia katika bahari ya Mediterranean kwa lengo la kuvuka kutoka Misri warudi katika nchi ya Kanaani, waende katika jangwa la Sham au katika bonde la Sham, waingie katika nchi ya Kanaani. Wakati wanaelekea katika bahari ya Mediterranean, Mungu aliwashtua, akawapa kumbukumbu, akawapa nguvu. Farao na watu wake na majeshi yake wakaamua kwenda kuwakamata na kuwaua. Wakati jeshi la Farao likiwa linaondoka, walipokaribia kwa wana wa Israeli, Musa akapiga fimbo katika maji, Musa yakatengeneza njia 12, na kila njia ikaandikwa jina la kabila moja, na kila kabila wakapita katika njia hiyo. Walipokuwa njiani, Nabii Musa na watu wake wana wa Israeli wakamwambia Musa, hatutaki kupita njia moja kila kundi, hatuoni watu wa upande wa pili, yawezekana kundi la wenzetu linaangamia, tunaomba tupate kioo kinachotuwezesha kuona kati ya kundi moja na kundi jingine wanapitaje. Mwenyezi Mungu akamruhusu Musa, akachola alama katika moja ya kuta ya ubahari, ikatengeneza kioo kama unavyoona madirisha ya kioo yanavyoweza kuruhusu mtu wa upande mmoja kumuona mtu wa upande wa pili. Wakavuka makabila yote. Walipofika ng'ambo, Farao na watu wake wakaamua kuwafuata. Walipoifika katikati, bahari ikaanza kufunga mbele, kisha ikamalizika nyuma, wakafa wote. Na walipofika ufukweni, ng'ambo ya mto, amini ng'ambo ya bahari ya Mediterranean, wakati wanakwenda katika bara la Asia, Mungu kwa uwezo na ukubwa wake akawaruhusu wapande tena hesabu ili wapate kujua idadi waliotoka nayo Misri ndiyo idadi waliovuka nayo bahari, ndiyo idadi walionusuriwa nayo na Mwenyezi Mungu. Ndiyo maana kitabu cha tano kikaitwa kitabu cha Hesabu. Kimekuwa kitabu cha Hesabu kwa sababu kinatoa idadi Namba ya wale wote waliokuwa wamenusuriwa kutoka Misri kwenda katika nchi ya Kanaani wakivuka bahari ya Mediterranean, bahari ambayo ndiyo mwishilizo wa mto Nile. Hii ni kuonyesha uwezo wa Mwenyezi Mungu kwa wana wa Israeli. Kwa hiyo Torati au vitabu vya Musa vya kale vina vitabu vitano ambavyo ndivyo wanaviita Torati. Swali, ikiwa Torati ni vitabu vitano alivyompa Mungu Musa, vipi leo kunakuwa na kumbukumbu la Torati? Vipi leo kunakuwa na maneno ya watu ndani ya kumbukumbu la Torati? Kwa hiyo Torati yenyewe haiko, bali kuna kumbukumbu la Torati. Hata Injili ya Bwana Yesu sio ile aliyepewa Yesu, kwa sababu Mungu alipoizungumza Injili ameizungumza, Yesu alipoizungumza Injili ameizungumza katika kitabu cha Marko sura ile ya 15, sura ile ya kwanza mstari wa 14. Marko sura ya kwanza mstari wa 14. Marko 1:14. Andiko linasema, naomba usikilize vizuri mtazamaji wangu. Marko 1:14. Andiko linasema, hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu akisema, wakati umewadia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Marko 1:14-15. Yesu, Bwana Yesu, nabii mtakatifu wa Mungu, anawaambia Waisraeli waamini na kutubu kwa kufuata Injili. Kwa hiyo kitabu cha Mungu alichokiteremsha kwa Yesu ni Injili. Swali, Injili zilizopo kwenye Biblia ndiyo zile za Yesu? Injili tunazozisoma kwenye Biblia ndiyo Injili ya Yesu? Kwa nini swali hili tunaliuliza? Kwa sababu Injili za kwenye Biblia ziko nne. Kuna Injili ya Mathayo ina sura 28. Kuna Injili ya Marko ina sura 16. Kuna Injili ya Yohana ina sura 21 na kuna Injili ya Luka ina sura 24. Inawezekanaje Yesu huyu huyu, Injili ile ile, Yohana anaripoti na sura 21, Marko anaripoti na sura 16, Mathayo anaripoti na sura 28, Luka anaripoti na sura 24. Maana yake nini? Mwenye sura 28 ameeleza mambo mengi zaidi kuliko mwenye sura 16 ambaye ni Marko. Mwenye sura 21 ambaye ni Yohana amezungumza mengi zaidi kuliko mwenye sura 28 ambaye ni nani? Ni Mathayo. Ameeleza mengi zaidi kuliko mwenye sura 16 ambaye ni Marko. Lakini mwenye sura 28 Mathayo ameeleza mengi kuliko Yohana sura 21. Na mwenye sura 24 Luka ameeleza mengi zaidi kuliko Yohana mwenye sura 21. Swali la kujiuliza, Injili ya Yesu kati ya hizi ni ipi? Ya Marko yenye sura 14, 16, ya Yohana yenye sura 21, ya Luka yenye sura 24 au ya Mathayo yenye sura 28? Kutokana na sababu hiyo tunawauliza waandishi, je, katika Biblia kuna injili ya Yesu? Maana Mungu anasema ndani ya Qur'ani sura ya 5 aya 46, na tukawafuatishia mitume hao Isa mtoto wa Maryam na tukampa injili yenye uongofu na nuru ndani yake. Kwa hiyo injili ni maneno matakatifu ya Mungu aliyompa nani? Aliyompa Yesu. Tunajiuliza, ikiwa Biblia ina injili nne na kila injili ina idadi tofauti, injili ya Yesu iko wapi na hizi za Biblia zimepatikanaje? Luka sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu, nisikilize vizuri. Luka 1:1. Tunazungumza kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa kwanza ili tupate kujua, je, injili zilizopo kwenye Biblia ndiyo injili takatifu za Mungu alizozileta kwa Nabii Isa? Ni kweli iko hivyo? Maandiko yanasema 1:1 Luka inasema, kwa kuwa watu wengi wameweza kuandika kwa utaratibu habari za mambo yaliyotimizwa katikati yetu, kama walivyohadithiwa na wale waliokuwa mashahidi wa mambo hayo au wale walioyaona, au kuhadithiwa na watumishi wa lile neno tangu mwanzo. Nami, msikilize, nami Luka nimeona ni vyema mimi nami, kwa kuwa nimejitafutia usahihi wa mambo hayo yote tangu mwanzo, kukuandikia kwa taratibu, Teofilo mtukufu. Kwa hiyo Bwana Luka anatuonesha kwamba kwanza injili sio iliyopo hapa leo, sio injili ya Bwana Yesu. Injili iliyopo hapa leo ni injili iliyotungwa na baadhi ya waandishi kwa kusikiliza taarifa na stori kutoka kwa wale waliosikia habari ya neno kutoka kwa watumishi wa Bwana Yesu. Tena Bwana Luka anamwandikia Teofilo mtukufu. Maana yake injili hii inaandikwa kwa Teofilo mtukufu. Ni barua ya Paulo anampelekea Teofilo mtukufu. Kwanza kitabu hiki kukaa kwenye yani injili ya Luka kukaa kwenye kitabu hiki ni kosa kisheria, kwa sababu mwenye kitabu, mwenye injili aliiandika kupeleka kwa Teofilo. Nani kaipeleka kwenye Biblia na leo inatumika kama kitabu cha ibada? Kwa sababu hii ilikuwa ni taarifa ya Luka akimpelekea Teofilo mtukufu huyu mtu wa kutoka katika nchi ya Urumi ili ampashe habari ya mambo ya Bwana Yesu. Kwa hiyo injili ya Luka si injili bali ni barua ya Paulo, ya Luka aliyejitafutia kwa utaratibu yale aliyoyasikia au kwa kuhadithiwa kwa watu ambao anahisi waliyaona, ndiyo akamwandikia Teofilo mtukufu. Mpaka kusoma hapa tunaona injili takatifu ya Bwana Yesu haipo. Ndiyo maana leo kwa maneno haya, kwa kuwa waandishi walikuwa wanayachukua chukua, wanasikiliza taarifa kutoka makundi mbalimbali, wanayatumia kutoka makundi mbalimbali, ndiyo maana kunakuwa na tofauti ya injili. Utaikuta Luka ina vitabu 24, Mathayo ina vitabu 28, Yohana ina vitabu 21, Marko ina sura 16, japo zote zinaitwa injili, lakini injili takatifu ya Bwana Yesu hapa haipo. Hapa kuna maneno ya watu yaliyotungwa yakatajwa kuwa ni injili. Kutokana na sababu hii, tunatakiwa tuendelee kujua nani ameiweka vitabu hivyo katika jalada hili, nani amevifanya vitabu hivi vikae katika jalada hili. Fuatiliana nami mada namba 2 ili upate kujua Biblia imetoka wapi na nani ameifanya iwe Biblia. Wabillahi taufik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.